Tuweze kuchukua ubingwa kidogo kuna kaugumu, na ndio maana tunasema sisi jukumu letu kama Simba ni kushinda kila mchezo ambao uko mbele yetu, huku vile vile tukimwambia mabaya mpinzani wetu, lakini sehemu pekee ambayo tuna uhakika wa kufanya vizuri ni kwenye hili kombe la shirikisho. Hatumhitaji mwingine adondoshe points, hatuhitaji makosa mwingine kwenye hili kombe. Tunahitaji ubora wetu sisi wenyewe ndio ambao utatupa ubingwa mwingine wa Azam Sports Federation.
Ahmed, vipi kuhusiana na Jonas Gerald Mkude, maendeleo yake na kipi ambacho kinamsumbua baada ya kupata majeraha?
Jonas Gerald Mkude aliumia kwenye mchezo wa Ruvu Shooting kama niko sawasawa. Anaendelea kupatiwa matibabu, akishakaa sawa atarejea kundini.
Pengine mwalimu amesema anaweza kuwa kwenye mechi dhidi ya Azam.
Bado na sio jukumu la mwalimu, ni jukumu la madaktari. Kwa hiyo daktari, baada ya hii leo wachezaji wanakwenda mapumziko, kesho tunarejea tena mazoezini, kwa maana ya Jumapili wachezaji wote wanarejea mazoezini, wanafanyiwa vipimo upya, alafu taarifa inatoka kwamba Mkude atakaa tena kwa muda gani ama yuko tayari kujiunga na wenzie. Sisi Simba tulifahamu ubora wa Kibu Dennis, na ndio maana tukamsajili kutoka Mbeya City.
Haina.
Na Kibu Dennis hata wakati tunamsajili kutoka Mbeya City hakuwa mchezaji mbaya, alikuwa ni mchezaji tegemeo ndani ya Mbeya City. Na ukitaka kufahamu hilo, ndio maana usajili wa Kibu Dennis ulitikisa nchi na vilabu vingi vilikuwa vinamwania, ni kwa sababu ya ubora wake. Kwa hiyo tangu wakati tunamsajili, wana Simba tulifahamu ya kwamba tunachukua jembe na atakuja kutufanyia kazi. Hatukuwa na mashaka naye Kibu Dennis hata kidogo.
Mtani huyu hapa katika nusu fainali. Sasa watu wanahoji hapa kwa sababu wanasema kwenye ligi mlikuwa mnasema kidogo mnaangalia mwishoni mwa msimu itakuwaje, lakini hapa konzi nje mnajiandaje?
Hatuwezi kuanza kujiandaa hivi sasa, mechi inachezwa mwishoni mwa mwezi huko. Kwa Yanga hii huwezi kuchukua muda mrefu kujiandaa. Unajiandaa ili ukafanye kitu gani? Kumbuka hao ni Yanga Afrika tu. Unaweza kujiandaa pengine labda unakwenda kucheza na Orlando na Mamelodi, lakini Yanga tunasubiri tarehe ipangwe tukadimuane nao. Hatuna mashaka hata kidogo la sasa, wala hatumuwazi wala hatumfikirii. Akili yetu tunaielekeza kwenye mechi za ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Tuna mechi dhidi ya Azam FC, tuna mechi dhidi ya Geita Gold, tuna mechi dhidi ya KMC. Akili yetu wana Simba ni kukusanya alama 9 hapo. Baada hapo tutaangalia ratiba inasemaje. Kama itakuwa ni Yanga tunakwenda kumpasua, no wasiwasi.
Lakini Ahmed, kitu kingine watu ambacho wanazungumza wanasema kuelekea katika mchezo huo wa Young Africans, msimu huu ulisema mmewakosa mara mbili, haiwezekani kuwakosa mara tatu, na wao pia wanakwenda kujipanga. Unawaambiaje wana Simba?
Wenyewe wakajipange. Sisi wala hatuna mashaka na mipango yao. Wana Simba wawe na wenyewe, wana Simba wanaifahamu timu yao, wanafahamu ubora wa timu yao, wana imani kubwa na timu yao na hawana mashaka na timu yao hata kidogo. Na nikuhakikishie tu kwamba hakuna mwana Simba ambaye anahofia mechi dhidi ya Yanga, ni kwa sababu wanafahamu kile ambacho timu yao inakwenda kukifanya. Kwa hiyo mimi niwaambie wana Simba kwamba tusubiri tuangalie mechi yetu itakuwa lini. Baada hapo tunakwenda kucheza, hatuna mashaka hata kidogo.